Muona Diva. Diva ni moja kati ya washikaji wako.
Ah, we, futa kauli. Futa kauli, futa kauli.
Hajawahi kuwa mshikaji wako.
Futa kauli, mpumbavu wewe. Futa kauli.
Okay?
Futa kauli. Sema.
Nimefuta kauli kuwa Diva sio mshikaji wa Mwijaku.
Mimi sio sina.
Unalizungumziaje wakati Diva?
Bwana. Umemsikia Mwijaku?
Ah, Mwijaku wa moto.
Mwijaku sasa hivi yani waandishi wa habari muwe makini.
Lakini huu si mwezi mtukufu kabisa.
Yaani nakwambia hivi, Mwijaku kwa sasa hivi waandishi wa habari muwe makini.
Au ilikuwa ni njaa ya mwezi Ramadhani, mtu ana hasira zake. Alafu nametea habari za mara nani si kenda mara Diva.
Msikilize hapa.
Nimemuona Diva. Diva ni moja kati ya washikaji wako.
Ah, we, futa kauli. Futa kauli, futa kauli.
Hajawahi kuwa mshikaji wako.
Futa kauli, mpumbavu wewe. Futa kauli.
Okay?
Futa kauli. Sema.
Nimefuta kauli kuwa Diva sio mshikaji wa Mwijaku.
Mimi sina ushikaji naye.
Okay, sawa.
Bwana tuko na Karima Story pamoja na Mwijaku na Diva the Boss. Bwana kuna kipindi ambapo niliona alikuwa ni Diva na Mwijaku kwenye party ya Harmonize
Yep. Ile Afroist.
kwenye Afroist. Nilikuwa naona kama waliongea ongea hivi.
Yeah.
Ndio maana huyu jamaa amechukulia ile kwamba ni washikaji.
Ni washikaji. Kwanza unajua wote walikuwa shakosana.
Lakini kumbe watu wameshakosana. Unajua mtu kumbe unaweza ukamuona mtu wako ni watu washikaji, kumbe walikosana kimya kimya zamani.
Alafu hujui. Kimya kimya. Alafu unajua wote walikuwa kwenye kituo kimoja cha redio. Huyu hapa alikuwa wote wanaitwa Wasafi, Clouds. Wote wafanya, yeah.
Pia hiyo ni point pia ya kuchukulia hawa jamani washikaji.
Hawa ni washikaji kwa sababu huwezi kusema kwamba wote, kwa mfano nani Diva anasema amefanya kazi kwa muda mrefu pale na huyu hapa naye ni mfanyakazi wa pale. Kwa hiyo lazima wote wanafahamiana. Mwijaku ana kipindi chake cha asubuhi na mimi ana kipindi changu cha usiku. Kwa hiyo wanafahamiana kwamba wote ni wafanyakazi wa Clouds.
Ndio.
Kwa hiyo na ushikaji lazima mtu aseme kwamba nyinyi ni washikaji.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe shakosana kitambo.
Anasema yeye hana ushikaji.
Futa kauli. Futa kauli.
Mpumbavu wewe.
Mpumbavu. Sasa mshikaji hao alikuwa au Swaumu ilikuwa imembana.
Mshikaji hamna. Mshikaji huyo ana hasira yani.
Ana hasira.
Na jana ndio maana jana mtu alitaka kumpiga mtu mabanzi, mwandishi wa habari pia. Alimwambia eti Rayvanny ni msanii mkubwa.
Haka.
Yaani hilo ni kosa, akasema nitakupiga mabanzi, nitakupiga makofi sasa hivi.
Lakini si mwezi Ramadhani mimi nitakuwa usipige watu. Sasa hapana, hii dunia hii ya moto sana. Kwa sababu kumbe ushikaji Mwijaku pamoja na Diva haupo.
Haujawahi kuwepo.
Haujawahi sijawahi kuwa na rafiki wa hivyo mimi. Hajawahi kuwa na rafiki na Diva.
Hajawahi kuwa rafiki na Diva.
Okay. Pa moto.
Karima Story akaja akasema kwamba kwani Mwijaku ana bifu na Diva? Eti futa kauli mpumbavu nini? Mwijaku una nini lakini? Inauma mwanaume unamkataje mwanamke kiasi hiki jamani? Imenishangaza sana.
Kwa Diva akisikia anajisikiaje sasa kwa mfano? Diva akisikia hii kauli za Mwijaku, futa kauli, nitakupika mabanzi mimi mpumbavu. Diva anajisikiaje? Kwa hiyo ushakosana tena. Kama unaweza ukawa na maadui wengi hata bila kujijua.
Acha.
Kwa hiyo unakosana tu yani. Uenda kuna sehemu walikorofishana au ni kwa sababu Diva alionekana kuwa anamkandia Harmonize.
Walikorofishana? Diva alione sasa hivi Diva yuko upande ule.
Okay. Sawa sawa, point kabisa. Kwa hiyo wewe kuonekana Diva ameanza kuwashabikia Wasafi na sasa hivi anakuwa anampostiposti sana Mondi, anakuwa anamsifia sifia kwamba ngoma kali, ngoma si itafika mbali zaidi. Kumbe huyu hapa mwamba anaumia, hapendi kabisa hicho kitu kusikia kwanza.
Anaumia. Hapendi.
Sawa sawa, itakuwa ni ndo sababu kuu.
Umenielewa hapo vizuri?
Hiyo ndo sababu nahisi. Ndio maana nakwambia futa kauli. Futa kauli kabisa. Hatari.
Jamaa na hasira.
Sana.
Point yako iko wapi kwenye masuala ya Harmonize?
Msikie hapa kidogo.
Pia nimemuona Diva. Diva ni moja kati ya washikaji wako.
Ah, we, futa kauli. Futa kauli, futa kauli.
Hajawahi kuwa mshikaji wako.
Futa kauli, mpumbavu wewe. Futa kauli.
Okay?
Futa kauli. Sema.
Nimefuta kauli kuwa
Huyu hapa akaja akasema kwamba hata mimi siwezi kukubali aisee, ni sawa na mtu akuite shabiki wa Yanga. Mwingi sawa kwamba futa kauli mpumbavu wewe. Kwa sababu kwamba mwanamke mjinga mjinga lazima akataliwe. Kwa sababu kwamba Diva leo atatoa waraka huu.
Ataandika kauli nzito.
Ataandika waraka huu.
Kuhusiana na Mwijaku. Bwana ni kwa sababu tu kila huyu hapa amesema kwamba Mimi ni mtangazaji wa kujitegemea na tadili na wasanii wote wanaofanya vizuri, wanaofanya yani wote, kama ukizingua
Na kwa sasa hivi msanii anayefanya vizuri ni
Diamond kulingana na maelezo ya Diva, lakini kwa Mwijaku msanii anayefanya vizuri ni Harmonize.
Diva Harmonize.
Sasa naweza akapatana kabisa.
Maanake hapo ni Simba na Yanga.
Kwa hiyo hapa anamshabikia huyu, hapa anashabikia. Kwa hiyo wangekuwa wote na ningesema ya Diva, he sawa, Diva isemaje? Endapo Diva angekuwa bado yuko ana ushikaji na Harmonize, anamshabikia Harmonize, anamsifia Harmonize, lakini sasa hivi hayuko kwenye hiyo engo.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo inabidi yeye ajitoe.
Kweli. Kweli.
Ni sawa na kipindi kile yupo na Alikiba, wapo na Alikiba, wana date na Alikiba, uende kwaga afu na nili Mwijaku ni shabiki wa Alikiba pia, anampenda Alikiba. Kwa hiyo hapo kidogo mambo angekuwa yanapikika, lakini sasa hivi hawajawahi kukutana hata siku moja.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Diva leo, nimerudia comment kwa sababu kwamba Diva huyu ni ndumira, kwamba Diva huyo ni ndumira kuwili. Kwa sababu kwamba kwani ni anasema kwamba kwani yeye mwandishi amesikia wapi? Okay, kwani yeye mwandishi amesikia wapi? Kwa sababu kwamba mpumbavu futa kauli. Kwa sababu kwamba Diva mwenyewe dishi limeyumba. Leo ataandika wakala mrefu. Kwa sababu kwamba akili zao wote hawa ni sawa, tuwaacheni tu. Kwa sababu kwamba hapo kafunga jamani.
Yes, ndio hapo yani hapo kwenye mfungo. Na anawaamshia watu kama kawaida.
Kwa sababu kwamba lo nimecheka, sijui kama hajaenda kunywa maji.
Baada ya kuongea, unajua sometimes ukiwa kwenye mfungo kuna hata kuongea kule usitumie nguvu sana. Yaani jitahidi kubalance. Unajua kuongea ukapata njaa, yani maji unataka koli nimekaka bora nikanywe maji. Nikanywe maji hapa niliwalo liwe.
Sasa kama huyu hapa anasema, nimecheka, sijui kama hapo hajaenda kunywa maji.
Kwa sababu kwanza alikuwa anaongea, alikuwa na press conference, baada ya kutoka pale waandishi moja moja anaanza kumfuata. Alafu anaanza kuongea hivyo sasa kwa panic nini, unajikuta yani hapa na kiu cha maji, ngoja nikapiga maji kidogo hata glass moja. Alafu unakuja kukumbuka nipo kwenye mfungo.
Kwa sababu kwamba ila jamaa mbona mie simuelewagi. Yupo yupo tu. Anakurupuka kweli kweli, utafikiri kilevi, kumbe sio. Anasema hana maana, hekima utangazaji hana kabisa. Wanasema kwamba we mtangazaji unashindwaje kuwaheshimu wenzio hadi unawatukana pumbavu kweli. Anasema huko ni kulewa cheo sijui au inakuwaje hii jamani.
Okay. Wanalalamika kwamba mtangazaji unatukana na mtangazaji mwenzio inakuwa sio poa.
Kweli mtangazaji alafu anamtukana mtangazaji mwenzako kisa una hasira.
Kwa sababu
Unajua kuna sisi kama mimi hapa hivi si mtu wa kuchukia. Hata mtu unaweza akatukana pumbavu, lakini ukachukulia tu fresh.
Unakaushia.
Lakini kuna wengine ambao wanaweza kachukia, anasema
Kitu kidogo mwambie sipo, sasa mshikaji anachukuliaje huyu?
sasa mshikaji ni mtangazaji anaanza kunitukana vipi tena hapa?
Anachukuliaje kwanza?
Inakuwa ni shida.
Unaanza kuta umeanza kubana mashati pale pale tena. Kwa mwanangu anatukana si ndio? Kwa mmoja wako anatukana si ndio? Hebu nishikie mic. Mwanangu unanitukana mwanangu si ndio? Kwa hiyo kuta ugomvi tena unaanza hapo na kwa sio poa.
Sasa kama futa kauli. Anasema nimefuta kauli kwa sababu kwamba maharamia wameangukia pua. Bwana ngoma yake hiyo.
Ngoma yake hiyo.
Sina ushikaji naye.
Okay, sawa, unalizungumziaje wakati Diva na
Anasema kwamba
pia nimemuona Diva. Diva ni moja kati ya washikaji wako.
Ah, we, futa kauli. Futa kauli, futa kauli.
Hajawahi kuwa mshikaji wako?
Futa kauli mpumbavu wewe. Futa kauli.
Okay?
Futa kauli. Sema.
Nimefuta kauli kuwa